Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, walimdharau dada huyu, lakini kwa dua hii Allah akamtukuza. Naomba ufuatilie kisa cha dada huyu kizuri kabisa, dada ambaye alidharaulika na watu wakamcheka, wakamwona hana maana, lakini wallahi dada huyu alirejea kwa Mola wake, akajinyenyekeza kwa Mola wake, akajipendekeza kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu akamtukuza na akamnyanyua. Alitumia dua gani dada huyu iliyomrejesha katika matumaini? Twende tukaisikilize dua hii na twende tukajifunze mafunzo haya, ili mimi na wewe nasi pia tupate kufanya makubwa juu ya wale wenzetu ambao wanatuona hatuna maana na kutudharau kwa sababu pengine ya hali zao walizo na uduni wa maisha yetu, insha Allah. Na kabla hatujaanza kisa chetu, tunakuomba utuwekee namba yako ya WhatsApp. Utuwekee namba, bali uchukue namba yetu hii unaiona hapa chini, halafu uje kwenye WhatsApp useme ustadhi, niunge kwenye grupu la elimu ya dua mbalimbali pamoja na tafsiri za ndoto pamoja na shida mbalimbali. Insha Allah tutakuunga na utaendelea kufaidika kama ambavyo wenzako wanaozidi kufaidika insha Allah. Ikiwa unapenda masomo yetu na ikiwa unapenda mafunzo yetu na ikiwa unapenda huduma zetu, basi njoo katika WhatsApp utapata huduma nzuri na utafaidika na mengi kwa uwezo wake Jalla fi'ula. Sasa moja kwa moja, hebu twende katika kisa hichi cha hawa waliomdharau huyu dada, lakini Mungu akamnyanyua kwa kutumia dua maalum. Ipi dua hii? Twende tukasikilize kisa chake. Kanat hunaka mraatun tusamma Maryam, kulikuwa kuna mwanamke aliyejulikana kwa jina la Maryam. Mraatan hadia, mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mpole, lakini tayyibatal qalbi, ni mwanamke mwenye moyo mzuri, moyo mwema kabisa. Walakinaha kanat mahal sukhuriyati nnasi wa kalamihim, lakini alikuwa ndiye chanzo cha dharau ya watu kumdharau na maneno ya watu kuweza kumdharau, kumwona hana maana kulingana na hali aliyokuwa nayo. Kanu yaquluna laha, watu wengi waliyemdharau walikuwa wakisema kusema kwa mwanamke yule, madha nafaaka sabaruki, wanamwambia ya kwamba subira yako imekufaidisha na nini? Madha nafaaka sabaruki, subira yako imekufaidisha na nini? Lakini pia wamadha janaiti min diniki wa hayaiki, na je, aibu yako imekuongezea kitu gani? Maanake mwanamke huyu alikuwa na aibu, hataki kujichanganya hovyo hovyo na watu, akajidharaulisha. Kwa hiyo watu wakamdharau kwa sababu maisha yake magumu, hali yake ni mbaya, alafu hataki kujichanganya katika mambo ya dhambi na lawa mbaya mbaya, lakini wao wakaanza kumcheka huku wanamwambia, haya, hiyo aibu yako na nini vinakufaidisha na nini? Baadaye ujichanganye ukacheze mziki ukakatike huko pate mahela kama wenzako, we unahangaika kujifanya una aibu. Haya, hiyo aibu inakufaidisha na nini? Subhanallah. Basi nini kilichoendelea? Fi lailatin ba'da annama nnas, usiku mmoja baada ya watu kulala, qamat Maryam fatawaddaat, akasimama Maryam akaenda akatawadha, akachukua udhu. Wasajadat lillahi, na akasujudu kwa ajili ya Allah. Waqalat wa hiya tabki, huyu Maryam akawa anasema na huku analia. Anaomba dua hii na huku analia. Dua ipi aliyokuwa akiiomba Maryam? Isikilize kwa umakini sana. Allahumma inna nashku ilaika dha'fana wa nas'aluka karamatan min indika farfa'na idha ahinna wansurna idha dhulimna waj'al aqibatana khaira. Hii ndiyo dua alikuwa akiiomba Maryam huku akilia. Narudia tena, alisema hivi: Allahumma inna nashku ilaika dha'fana wa nas'aluka karamatan min indik farfa'na idha ahinna wansurna idha dhulimna wansurna idha dhulimna waj'al aqibatana khaira. Narudia tena mara ya tatu, alikuwa akisema huku analia, Allahumma inna nashku ilaika dha'fana wa nas'aluka karamatan min indika farfa'na idha ahinna wansurna idha dhulimna waj'al aqibatana khaira. Hii ndiyo dua alikuwa akiisoma Maryam huku analia, akilia kweli kweli, na akasoma dua hii. Dua hii aliisoma mara 111 huku akilia, lakini aliisoma mara 111. Kisha baada ya kumaliza akasema mara tatu maneno haya: ya Rabbi anta ta'lamu haqiqati wa ta'lamu dhulmahum li faj'al li farajan wa karamatan. Akarudia mara tatu, ya Rabbi anta ta'lamu haqiqati wa ta'lamu dhulmahum li faj'al li farajan wa karamatan. Akasema maneno haya, kisha baada ya hapo ikawa ndiyo ameifanya mara tatu, akawa amemaliza kuyatamka maneno haya. Sasa basi, baada ya hapo, lakini kumbuka wakati huo, wakanat Maryamu la taruddu ala ahadi, Maryamu alikuwa hamjibu mtu yoyote anayemsema vibaya, yeye ananyamaza tu. Wala tudafiu an nafsiha, lakini pia Maryamu alikuwa hakujitetea kwa lolote kupitia nafsi yake, alikuwa hajitetei, ananyamaza tu, hata mumseme vibaya hasemi chochote, hajitetei chochote, ananyamaza. Bal taqulu fi qalbiha, bali Maryam alikuwa akisema kwa ndani ya moyo wake, anasema hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo yoyote akimsema kwa ubaya, yeye alikuwa akisema hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Maryam. Sasa basi, baada ya hapo ni kwamba ulamaa anayetueleza katika kisa hichi anatuambia wama hiya illa ayyam, haikupita siku nyingi, hatta fataha Allahu laha baban adhima, mpaka Mwenyezi Mungu akawa amemfungulia mlango mkubwa sana. Lakini warazaqaha qubulan wa makanatan, lakini pia hata waliokuwa wakimcheka wakabaki wakishangaa kwa sababu aliruzukiwa kubuli pamoja na sehemu nzuri kabisa ya maisha yake.
Lakini waswara alladhina kanu yaskharuna yataajabuna, waliomcheka na kumfanyia maskhara, kila mmoja katika wao alianza kupigwa mdomo wazi akiwa anamshangaa Maryam. Kipi kilichompata? Vipi mbona kawa hivi? Na imekuwaje? Na kwa nini ghafla sasa hivi huyu mtu ana riski nyingi kweli kweli? Sasa hivi huyu mtu ana pesa nyingi kweli kweli. Sasa hivi huyu mtu amebadilika, maisha yake yamekuwa tofauti. Nini kilichomsibu? Watu wakawa wanashangaa, lakini kumbe kilichokuwa kimemsibu ilikuwa ni ile dua ambayo alikuwa ameifanya. Ilikuwa ni dua madhubuti kabisa, dua kubwa na ni dua nzito kabisa. Hivyo Maryam hali yake ya uchumi ikabadilika, lakini kilichombadilisha ni dua. Dua ilimbadilisha. Aliisoma dua kwa mahaba makubwa kabisa na mapenzi makubwa, lakini wallahi dua hii ilimbadilisha kwa kiwango kikubwa, na ndio maana tunatamani kwamba kila mmoja katika sisi ambaye amekuwa connected katika hali ya kusikiliza vipindi vyetu, basi asiache kuzisikiliza dua hizi na akazifanyia kazi. Na ndio maana tunajitahidi sana kukutengenezea mpaka kwa kutumia Kiswahili kwa wewe ambaye haujui Kiarabu, ili upate na wewe kujifunza na upate kuzisoma dua hizi na kuweza kuzifanyia kazi. Sasa usifanye maskhara, dua hizi ni mujarrab, na wallahi dua hizi zitakufaa, na tunakuletea visa hivi ili mradi vikufae, uone waliozitumia dua hizi namna gani na jinsi gani zilivyowafaa, na wewe upate kuzitumia ili zipate kukufaa biidhnillahi ilkarim. Lakini basi faqalat Maryam, baada ya Maryam Mwenyezi Mungu kumfungulia maisha na mipango na riziki zikawa nyingi, basi Maryam akasema tena bihudui, anasema kwa utulivu kabisa, wallahi ma sabara wasallama amarahu lillahi rafa'ahu Allahu walau ba'da hin. Anasema wallahi, anayesubiri na kumwachia Allah mambo yake, basi Allah humuinua hata kama ni baada ya muda mrefu. Kwa hiyo kisa hichi kina mafunzo makubwa, ni kwamba watu kuwa na subra, hata kama hali yako ya uchumi imekaa vipi, hata kama watu wanakucheka, watu wanakudhihaki. Kisa hichi kinatufundisha kuendelea kuwa na subra, na kwa uwezo wake Allah, Mungu atakufungulia maisha na kila kitu kitakaa sawa kwa kule kusimama na subira yako iliyotamam, iliyotimia na iliyokaa vizuri. Fanya jitihada, fanya juhudi kuhakikisha kwamba unaisimamisha subra ili mambo yako yapate kukaa safi na salama. Lakini sio subra tu peke yake, bali pambana katika hali ya kufanya dua ambayo ni dua hii tuliyoielekeza, basi mambo yako yatazidi kukaa barabara na safi pamoja na salama. Lakini mwisho kabisa tunapenda kusema wale wote ambao wanatamani kuweza kuingia katika grupu letu, grupu ambalo tumelitengeneza kwa ajili ya kufundisha dua mbalimbali pamoja na tafsiri za ndoto na mambo mengi, walillahi alhamdu. Tuwekee tufate katika WhatsApp, sema ustadhi na mimi niunge katika hilo grupu lako. Inshallah tutakuunga katika grupu letu, wala usiwe na shaka, uwe Muislamu, uwe dini yoyote ile, Mkristo, Shinto, Buza, Judaism, sijui Kukun, Punjab, wa aina ya dini yoyote, inshallah tutakuunga katika grupu letu ili upate kujifunza mambo mbalimbali, mambo tofauti tofauti, na uweze kupata kheri na baraka ya Allah jalla fi'ala. Mwisho kabisa tunasema wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.